Ya, mi kwa majina GSM, mi naitwa Gerard Mathias Mdamu, ni mchezaji wa zamani wa Polisi. Nilipata ajali, hasa katika ile ajali, na uhakika hata mwenyewe ulikuwa unaijua. Ulinichangia, kuna aliniahidi hiyo hela. Ile hela sikuipata. Sikupata mpaka leo na imeshapita ni miaka tu imeshapita. Kwa sababu toka alivyoahidi na kipindi kile watu walikuwa wananichangia. Watu walikuwa wananichangia, alivyoniahidi vile hela ilikuwa imebaki kidogo ambayo ndo aliahidi ilibaki kama milioni 2. Kwa hiyo alivyoahidi ile milioni 6. Kwa hiyo ikabaki milioni 2, watu wakasema ah, ngoja tu stop kwa sababu tajiri kama akasema bwana anaweza kuongezea, watu walistop kunichangia.
Acha bwana. Kwa hiyo kipindi kile ambacho ulikuwa unaomba msaada, watu walikuwa wanakuchangia, ukajua hauna namna, lakini ilivyosikika kwamba kwa maana Ghalib Mohamed, kwa maana GSM kwamba atachangia, ikabidi watu wakate kabisa. Kwa hiyo watu wakasimama kuchangia kabisa.
Watu walistop kutokana na ile watu walivyosikia, kwa sababu yule ni mtu mkubwa bwana, watu wakimsikiliza wanajua bado.
Kwa Awesu kumbe ni moto.
Awesu mnomjua mimi, akifika kwenye ubora wake wa Tanzania watamuona. Bado sijamuona Awesu.
Sasa kinacho
Na uhakika Awesu unatakiwa uonyeshe uwezo wako uliokuwa nao na wewe Mwadui.
Media ile ya Bongo FM walikuwa na mhoji, akasema namtafuta Gerard Mathias Mdamu, na hiyo hamkuwahi kuzungumza popote, ila mwenyewe aliguswa.
Kitu kama ya ni kwanza Mwigulu yeye ndo alikuwa na mawasiliano na baba. Mimi kama mimi sijawahi kukutana naye. Kwa na ananifahamu, bado sijakutana naye, na huyo mtu aliyomtuma bado sijakutana naye pia. Kwa nimefanya jitihada mwenyewe za kumtafuta lakini sikufanikiwa pia.
Bwana, nikwambie kitu ambacho pengine ulikuwa ukifahamu. Mara nyingi tumekuwa tukimlaumu sana nzi kama ni mdudu ambaye hajielewi, hasa tukimfananisha na kwa maana ya nyuki, ambaye nyuki huwa anatengeza asali. Tunamwona kama nzi hivi, kama mzembe, kama mtu, kama mdudu wa ajabu hivi, lakini nzi ndivyo vile ndivyo ambavyo ameumbwa, hawezi kubadilika tena. Tunasema nzi angekuwa na angeongeza akili kidogo angetengeza asali. Yeye akili zake ni kwenda msalani tu au kufanya vitu vingine vichafu vichafu. Sasa inawezekana pia ukawa ni wewe, kuna namna ambavyo umejiumba mwenyewe, unataka kuishi maisha hayo. Nikwambie, inawezekana ndio hivyo tu, lakini ukiamua wewe kubadilika, inawezekana ukatengeza asali. Ndivyo ambavyo ilivyo kwa nzi. Nyuki ametengenezwa vile, ila nzi sasa anatakiwa kubadilika kuwa kama nyuki. Mimi naitwa Lugano Israel. Karibu sana kwenye Like Media. Hapa ndo sehemu ambapo utaweza kufahamu vitu vingi sana vya kimichezo na kuzungumza mambo mengi sana ambayo yanahusiana na mpira wetu wa miguu. Bwana, niko na Gerard Mathias Mdamu. Huyu ni mchezaji wa mpira wa miguu. Utakuwa unakumbuka ni mchezaji ambaye alikuwa anachezea Polisi Tanzania ambayo sasa hivi imeshuka daraja, lakini kipindi kile ligi kuu jamaa alikuwa anawasha sana. Kuna kipindi alikuwa anahitajika pale, atatuambia Kariakoo, Yanga na Simba zilikuwa na menea menea huyu jamaa. Tutazungumza mengi hayo na tutafahamu mambo kadha wa kadha. Bwana Gerard, mambo vipi?
Bwana poa poa.
Uko vizuri?
Ya, namshukuru Mungu aisee, niko vizuri. Mungu anasaidia.
Mambo yanaenda?
Hivyo hivyo mambo yanaenda kama yaendi hivyo, tunaendelea tu kupambana na maisha.
Bwana, kuna msemo nilikuwa nauzungumza hapa kuhusiana na nzi, mdudu nzi. Nzi bwana, tunamlaumu sana nzi bwana. Nzi atakiwa awe kama nyuki, atengeneze asali. Hivi tunatenda haki kweli kumlaumu nzi kuwa vile, lakini hebu yahusisha na maisha ya mwanadamu. Wale ambao unaweza kusema huyu kama mfano wa nzi angekuwa na akili kidogo angefanya kama yule fulani, kama fulani.
Ya, ni watu wanamlaumu bure, lakini ile ndo njia yake ambayo anapatia vitu kuishi. Kwa watu watamlaumu, lakini nzi yupo yeye, kwa yeye yuko sahihi kupatia malisho yake na vitu kadha wa kadha. Kwa bila hivyo kufanya hizo nani, watu hivyo vitu wanavyoviona ni vibaya kwa nzi, asingekuwa anaishi. Kwanza angekupo haishi kama alivyoumbiwa kuishi. Kwa ni hivyo, na hata binadamu tupo hivyo.
Kwa kuna wengine yani unaweza kuona kama huyu angekuwa na akili kidogo tu.
Angekuwa kama fulani hivyo. Tunakosea kuwafananisha vile kumbe.
Kama ni hata hivyo, hata wachezaji ni hivyo hivyo tu. Kuna wachezaji wana viwango ambavyo unaweza ukasema angefanya kitu fulani, angekuwa anafanya kitu fulani, angekuwa kama mtu fulani. Kwa hiyo ni hivyo tu, lakini ndo hivyo hawezi kufanya.
Lakini ndo hawezi kufanya. Hebu niambie ni mchezaji gani ambaye unasema angefanya kitu fulani tu angekuwa kama mtu fulani hivi. Hebu ambao unaona alikuwa na kipaji kikubwa, pengine hata Ulaya angecheza kwa hapa Bongo. Lakini hajafikia huko, na kuna kitu ulikuwa unakiona angefanya angeweza kufanikiwa. Mchezaji kama nani?
Ya, kwa mimi nitaongelea mastreka. Kwa mfano kama Mzize. Mzize kuna baadhi ya vitu tu finish. Akiwa makini, akiongeza tu kitu fulani, ana uwezo wa kucheza kama Samatta.
Acha bwana.
Ana uwezo wa kucheza kama Samatta kwa sababu ni mtu ambaye yuko vizuri, kakamilika, ana mwili, anakimbia sana kwenye nafasi. Striker unatakiwa unatumia sana nafasi, anazitumia sana zile nafasi, zile spaces zile.
Zile spaces.
Kwa hiyo anajua kucheza na nyakati. Kwa hiyo angekuwa na vitu ile finishing tu, Mzize sasa hivi tungekuwa tunamuongelea sehemu nyingine, kufunga tu, angekuwa angeifanyia hiyo kazi na unamuona sasa hivi anabadilika.
Yaani kufunga tu.
Kadi inavyo siku zinavyoenda anazidi kubadilika. Kwa hiyo nakubali anacho nani.
Kwa hiyo tunasema Mzize ni kama nzi. Akiongeza kidogo tu mzee unaweza kutengeza asali, unajua. Ulaya huko. Huko ndo kwenye hela.
Ni kweli, ni kweli.
Hebu tuambie sasa, Gerard Mathias Mdamu, hebu tuambie kuhusiana na maendeleo yako ya mguu, maana yake kwa mtazamaji ambaye alikuwa fahamu, wakati anacheza Polisi Tanzania alipata ajali ambayo kulikuwa na wachezaji wengi humo ndani, lakini yeye ndo alipata ajali kubwa sana ya mpaka kuelekea kukatwa mguu. Lakini Mungu saidia, mguu upo, amepata matibabu, maendeleo yakoje sasa? Tuambie pengine kuna chochote ambacho nakiona labda unaweza kurudi uwanjani tena?
Ya, kwa mujibu wa madaktari kila napotembea wananiambia ni mguu ambao uliunga vibaya, ambao nikipata matibabu ambayo ya mazuri, na sisi tunaamini tukipata matibabu mazuri, na mimi naamini hivyo kwa jinsi walivyonieleza wao, nikipata matibabu mazuri na asilimia kadhaa za kurudi uwanjani, kwa sababu kuna asilimia zingine za kuja kufanya mazoezi, kuangalia mwili unahitaji au hauhitaji.
Unatembea.
Lakini kwa mimi nilivyoelezwa na nikiangalia naona nikipata matibabu mazuri ya na uwezo wa kurudi.
Kwani mpaka dakika hii bado uko katika wakati mzuri wa kuendelea kutibiwa na ukapona na ukaendelea vizuri, au muda utakuwa umeshaisha? Manake ni muda mrefu pia.
Ya, wakati upo, kwa sababu nikiangalia mguu bado una maumivu na unavimba, na watu wakisema ukiona hivyo ina maana mguu bado kuna vitu unahitaji, na ukifanyiwa mambo unaweza kukaa vizuri. Kwa sababu siwezi kusema kwa sababu umekaa muda mrefu nikasema huwezi kutibika, kwa sababu hata hao madaktari wasingeniambia kwamba huu tupatafute matibabu mazuri unaweza kurudi. Kwa hiyo wameona na wenyewe unaweza kutibika. Kwa hiyo nilipata hayo matibabu, uhakika wa kurudi, Mungu akijalia tutarudi.
Kwa hiyo manake nishasikiaga taarifa kuna baadhi ya watu ambao waliahidi kwamba wangekupa kiasi cha pesa ambacho kingeenda kwenda kufanya haya mambo yafanikiwe, kwa maana GSM Ghalib Mohamed aliahidi, nakumbuka aliahidi. Vipi ule mzigo uliupata au nini?
Kwa alivyoahidi ule mzigo mimi sikuupata. Sikuupata mpaka leo, na imeshapita ni miaka tu imeshapita, kwa sababu toka alivyoahidi na kipindi kile watu walikuwa wananichangia. Watu walikuwa wananichangia, alivyoniahidi vile hela ilikuwa imebaki kidogo ambayo ndo aliahidi ilibaki kama milioni 2. Kwa hiyo alivyoahidi ile milioni 6. Kwa hiyo ikabaki milioni 2, watu wakasema ngoja tu stop, kwa sababu tajiri kama akasema bwana anaweza kuongezea, watu walistop kunichangia.
Acha bwana. Kwa hiyo kipindi kile ambacho ulikuwa unaomba msaada, Watu walikuwa wanakuchangia ukajua hauna namna, lakini ilivyosikika kwamba kwa maana Ghalib Mohamed, kwa maana GSM kwamba atachangia, ikabidi watu wakate kabisa. Kwa hiyo watu wakasimama kuchangia kabisa.
Watu walistop kutokana na ile watu walivyosikia, kwa sababu yule ni mtu mkubwa bwana. Watu wakimsikiliza wanajua kamaanisha. Kwa alivyoahidi ule mzigo mimi sikuupata. Sikuupata mpaka leo, na imeshapita ni mwaka, miaka tu imeshapita. Kwa sababu toka alivyoahidi na kipindi kile watu walikuwa wananichangia. Watu walikuwa wananichangia. Alivyoniahidi vile, hela ilikuwa imebaki kidogo ambayo ndo aliahidi ilibaki kama milioni 2. Kwa hiyo alivyoahidi ile milioni 6. Kwa hiyo ikabaki milioni 2, watu wakasema ngoja tu stop, kwa sababu tajiri kama akasema bwana anaweza kuongezea, watu walistop kunichangia.
Acha bwana. Kwa hiyo kipindi kile ambacho ulikuwa unaomba msaada, watu walikuwa wanakuchangia ukajua hauna namna, lakini ilivyosikika kwamba kwa maana Ghalib Mohamed, kwa maana GSM kwamba atachangia, ikabidi watu wakate kabisa. Kwa hiyo watu wakasimama kuchangia kabisa.
Watu walistop kutokana na ile watu walivyosikia, kwa sababu yule ni mtu mkubwa bwana. Watu wakimsikiliza wanajua kamaanisha. Kwa alivyomaanisha, bahati mbaya au nzuri kwa watu wengine, mimi sikufanikiwa kupata ile hela, na kwa mujibu nimejaribu kufuatilizia kwa yeye anasema alitoa. Sasa sijajua sasa hapo alitoa alimpa nani, sijajua mpaka leo ile hela sijaipata, na yote ya yote
Alitoa, alimpa nani? Hebu mwambie GSM atatazama Like Media na anafuatilia vizuri. Mwambie GSM sijapewa hela ambayo ulikuwa umeahidi. Labda bado huyo mtu aliyetumwa bado uko njiani anasogea. Hebu mwambie GSM. Jitambulishe na jina lako, pengine atakuwa amekusahau.
Mi kwa majina GSM, mi naitwa Gerard Matias Mdamu, ni mchezaji wa zamani wa polisi. Nilipata ajali, hasa katika ile ajali, na uhakika hata mwenyewe ulikuwa unaijua. Ulinichangia kuna hela, kwa hiyo ile hela sikuipata.
Sio alikuchangia, alikuahidi.
Na aliniahidi hiyo hela. Ile hela sikuipata. Kwa naamini utasikia interview na nitarizika kama wewe mwenyewe utanitafuta au nitakutafuta. Nikikutafuta unielewe hiki kitu nacho kinani, kwa sababu unaweza ukasema tu labda naongea kwa sababu, lakini kiukweli mimi ulivyoniahidi vile nilifurahi kutokana na mtu uliona thamani yangu mpaka kuniahidi vile. Kwa mimi na kuomba tu kama inawezekana kunisapoti tena, kwa sababu ile hela ulionisapoti mara ya kwanza sikuipata. Kwa ombi langu ni hilo tu.
Na hii inawezekana ikatengeneza picha mbaya kwamba pengine aliahidi tu kwenye macho ya watu, lakini alishindwa kukamilisha. Lakini huyu ni bosi mkubwa, hawezi kushindwa kwenye pesa ndogo kiasi hicho ambacho alikuwa ameahidi, kwa sababu kama unavyosema kwamba unahitaji kwenda kufanyiwa matibabu, manake ile pesa ile ndio ilikuwa nakamisha, ungekuwa umeenda kutibiwa, manake ulikwama kwa sababu ile hela haikufika.
Ni kweli, kwa sababu na watu wengi wali nani wanavyosema kwamba wengi wanao kutana nao nikiwaambia hii story wanasema au alitaka kujikweza tu kwa watu ili aonekane hivi na hivi, lakini mimi siamini hivyo. Mimi siamini hivyo, na sio tu GSM alo nani, hata pia Mwigulu. Mwigulu naye aliwatuma watu, nilimsikia kwenye media. Kuna media ilikuwa
Ya, mwenyewe nilisikia walituma watu ili wakutafute.
wanitafuta
Ni kupitia Bongo Media, sijui Bongo Media ile ya Bongo FM.
Bongo Media na kitu kama hicho. Kitu kama hicho.
Walikuwa na mhoji akasema namtafuta Gerard Mathias Mdamu. Na hiyo hamkuwahi kuzungumza popote, ila mwenyewe aliguswa.
Yeah, ni kwanza Mwigulu yeye ndo alikuwa na mawasiliano na baba. Mimi kama mimi sijawahi kukutana naye. Kwa na ananifahamu.
Alikuwa na mawasiliano nani?
Na mzee babangu mzazi.
Babako. Kwa hiyo Mwigulu Nchemba kumbe anafahamia na babako.
Na ni mtu wa nyumbani kwetu. Yaani kijiji anachotoka baba na yeye ndo anachokaa.
Mwigulu.
Basi Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ni kwamba ile pesa kama kuna mtu ulimkabidhi ailete au mtu amtafute Mathias Gerald Mdamu, haijafika na mtu mwenyewe hajafika. Inawezekana una shughuli nyingi sana, inawezekana una mambo mengi sana, lakini ni kijana wako. Tulisikia, mimi mwenyewe niliguswa nikajua jambo lilikuwa limeshaisha, kumbe jambo lilikuwa halijaisha.
Ya, bado sijakutana naye na huyo mtu aliyomtuma bado sijakutana naye pia. Kwa hiyo nimefanya jitihada mwenyewe za kumtafuta lakini sikufanikiwa pia.
Unajua waziri bwana, tena waziri wa fedha, majukumu ni mengi, inawezekana amesahau, lakini kwa kupitia njia hii inawezekana akakumbuka. Yeye hakuahidi chochote, ila sema anakutafuta ili uone namna gani ya kukusaidia.
Ya, ni hivyo. Ya, ni hivyo. Na yeye alituma watu wanitafute. Sasa sijajua kwa kitu gani, ila kwa sababu namjua Mwigulu kwa kupitia wachezaji wengine, mimi naamini alikuwa anataka anisupport kwa sababu Mwigulu ni mtu wa mpira sana. Mwigulu ni sio Mwigulu tu, watu kuna viongozi wengi sana wa mpira, lakini sikubahatika tu kukutana nao. Nimejitahidi sana kuwatafuta lakini sikubahatika kukutana nao. Hata mama naye namuona sasa hivi anasupport sana mpira. Mheshimiwa Majaliwa Kassim, wote naona wanasupport mpira.
Hebu hapo kwa mama, hebu zungumza vizuri sana kwa mama, kwa sababu mama anasapoti mpira. Inawezekana mama hajajua kama kuna kijana alivunjika miguu akiwa kwenye kazi ya polisi. Manake kama ulikuwa unacheza timu ya polisi, manake wewe ulikuwa unatumikia jeshi la polisi, si ndio? Mama inawezekana hiyo taarifa labda hana. Bila shaka hii taarifa wasaidizi wake anaweza kampelekea, hata kaona tu mama yetu anafanya kazi kubwa sana, pengine kwa namna moja ama nyingine unaweza ukamgusia mama, angalia mguu wangu, ungehitaji kitu gani? Ni kitu kidogo sana kwa serikali hii ambayo ni sikivu, inaweza kukusaidia pia.
Ya, kwa mama mimi naweza nikamuomba kwa sababu mimi nimependa kwanza anachokisapoti kwenye mpira, timu zetu hizi kubwa zinazoshiriki katika mashindano ya kimataifa. Nimefurahishwa na hiko, na mimi nilikuwa natamani kuwa katika hizo timu, lakini isivyo bahati nimepata ajali. Nimepata ajali, nipo naendelea kupambana ili nijiuguze, kwa sababu ukiwa unapambana ina maana unapambania watu wanaokuangalia wewe. Kwa wale watu ambao wanaoniangalia mimi kwa sasa hivi wananiangalia nikiwa chini. Yani sina njia yoyote ya kusema niwapambanie ili maisha yaende.
Maanake kazi yako ilikuwa ni mpira,
Kazi yangu ilikuwa ni mpira. Kwa mama mimi namuomba na anajua yeye ni mzazi, anajua kwamba mpaka mwanaume baba, kwa sababu mimi ni baba, akiwa anaongea mbele ya hadhara hivi ana tatizo kweli. Kwa mimi namuomba yani anisapoti na mimi.
na madaktari walisema kwamba una uwezekano wa kurudi kucheza mpira, lakini kutokana na kwamba umekosa tiba ambayo ni ya uhakika, ndio maana umeshindwa kurudi tena kwenye mpira.
Na pia namuomba anisapoti kwa yeye atachokiona, anisapoti kwa sababu kama kufanikiwa kwenda kutibiwa au la, kufanikiwa kupata shughuli yoyote ya kufanya au la, kufanikiwa, kwa sababu nikisema shughuli, kusema elimu hiyo sina, ila akinisapoti tu hata kwenye baadhi ya vitu, kuninunulia kitu niendeshe familia, kwa sababu kwenye matibabu nisha
Hata jeshi la polisi pale kuna shughuli nyingi zipo, unaweza kuongezea ujuzi fulani ukaufanyia kazi, hata ukafundisha timu za jeshi zipo pale, ukawa mwalimu kocha, ukaenda kusomea ukocha, ukapewa kazi ya jeshini.
sawa sawa.
Mambo yanaweza kaenda, serikali haiwezi kushindwa kukusaidia. Mimi naamini kwa hiki ambacho tunakizungumza sasa hivi kama mchezaji wa mpira wa miguu na mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia wasaidizi wake wanaona hii kitu inawezekana, pia wakafikiri namna gani ya kukusaidia. Kamanda polisi wa jeshi la polisi pia Camillus Wambura anaweza kuona jinsi gani ya kukusaidia. Namna yote ile kuna namna ya kukusaidia, lakini kikubwa ni kwamba ulikuwa unatumikia jeshi la polisi kwenye mpira wa miguu, ukapata ajali, changamoto zimeenda, bado unahitaji msaada. Yani kikubwa ni kwamba unahitaji msaada. Hivi una watoto wangapi sasa hivi?
Mimi na watoto wawili, na Bado napambana nao kwa sababu wenyewe hawajui kukosa. Hawajui kukosa, wenyewe wanachojua tu ni kupata tu kila siku. Siku akipata, nikikosa wenyewe ndo wanapata. Wenyewe wanapata kwa kupata kinywa, yani kwa mfano tukipata kidogo wenyewe ndo wanapitisha, sisi tunapitisha, wenyewe wanapata.
Okay.
Kwa tunaishi hivyo, siku zinaenda, lakini napitia wakati mgumu kutokana na nyakati hizi ambazo ninazopitia kwa sasa hivi, mguu mbovu, siwezi kufanya kazi ambayo ile yani nikasema watu ngumu, au niende nikakae sehemu muda mrefu.
Ngumu zile. Sasa mfano mtu akajitokeza akasema labda anatoa gari. Sawa, anatoa gari uwe labda wanasema hizi gari za kukodi, taxi driver. Unaweza ukafanya hiyo kazi au pia mguu unaweza kaa changamoto kwa sababu unakaa muda mrefu.
Unajua kazi za natamani hivyo, lakini kwa sasa hivi nipo nani, sisemi kwa nia mbaya, nilipofika ina maana yani ningepata kitu ambacho naweza kujipangilia mimi mwenyewe. Yani nijipangilie mwenyewe kiwe changu, nijipange bwana, hiki nafanya hivi nafanya hivi, ila kitu cha mtu lazima nitakopo naendelea tena kujitafuta tena, yani hivyo.
Ya, kuna mtu pengine anaweza akasema bwana anatoa gari kwako, la kwako, lakini ufanye hizo kazi.
Ya, inawezekana, inawezekana sababu mimi sasa hivi napambana kuna ni kuangalia maisha ambayo ni ili nitoke hapa nilipo.
Manake mpira sasa hivi ndo haupo tena.
Kutokana na matibabu ya mpaka sasa naona yanaenda kushindikana kwa sababu nishapambana sana. Nishapambana, nishapita sana kwenye media, yani kila aina nishafanya, lakini nakuwa naona sijui sisapotiwi, sijui nisemeje, yani hapo sijui au taarifa hazifiki kwa wale wahusika, labda hivi sijui niongee vipi ili nieleweke. Kwao nishapambana hivyo, kwao kitu ambacho sasa hivi nakiona ni bora nipambane nipate kitu ambacho kinaweza
Kinakuingizia pesa.
kikaniingizia pesa kwa muda huu ambao napitia changamoto ya mguu. Kwa hivyo nikipata hiyo nafasi basi nitashukuru Mungu. Nitashukuru Mungu.
Wadau wako wengi bwana. Kuna kina Yusuf Bakhresa pale, kina Garibu Mohamed GSM ambaye alishaahidi inawezekana kamaliza hilo swala.
Yes,
Umemtaja hapa manake rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete ni mtu wa mpira kabisa, bila shaka pia anaweza kaguswa na hii kitu.
Ya, ni kweli kwa sababu hata Jakaya tunamjua kipindi yupo madarakani, naye alikuwa anasupport sana kule mambo ya filamu sijui nini. Kwa hiyo hata yeye nimemtaja na nimemtaja najua kama endapo ataona hizi clip najua atanisapoti tu kwa sababu najua ni mtu wa michezo. Na waziri mkuu na yeye anasupport mpaka mtu inafikia anaweza kutengeneza uwanja wake yeye na kumiliki timu, ina maana ni mtu wa michezo.
Waziri mkuu pia.
Kwa ni wazazi wanajua, wanajua nishaongea sana kwenye media, nisha nani sana, lakini naomba hii clip watu waione, hawa ninaowaongelea wanisupport, maana kijana wao anapitia wakati mgumu sana.
E bwana, huu ni Gerard Mathias Mdamu, ni kijana ambaye alikuwa anachezea timu ya Polisi Tanzania. Tutakuwa nakumbuka kipindi kile ikiwa ligi kuu. Nakumbuka kuna mua moja uliopiga kutoka upande wa kulia hivi. Hivi ilikuwa anacheza timu gani hivi? Hebu nikumbushe timu gani?
Ya ile ilikopo na Namungo.
Namungo eh?
Ilikuwa Polisi na Namungo, tulishinda game 2-1. 2.
Kwa watoto wa waziri mkuu kawaadhibu.
Yeah. Anisamee. Nilikuwa kazini.
Bwana Namungo alikula mua moja hivi hatari sana. Bwana, ligi imeshaanza. Tumeona Simba ameshaanza kucheza. Tunazungumzia Simba kwa sababu ni timu kubwa kwa hapa Tanzania. Umeonaje kiwango cha Simba? Umeonaje wamesajili kwa wachezaji wapya, wachezaji wa ndani, umeonaje kwa ujumla?
Ya, Simba nimeiona. Nimeiona kuanzia kwenye nani sherehe yao ile ya Simba Day. Nimeiona wamecheza mechi ngao ya jamii.
Ngao ya jamii. Cheza na Yanga, kacheza pia na Coastal Union.
Nimeona Nimeona mechi yake ya kwanza hii na Tabora, nimeiona. Simba bado wanajitafuta, bado wanajitafuta. Ndio wamebomoa timu, watu asilimia nyingi sana wale kikosi cha kwanza wengi wametoka. Kwa wameanza upya. Kwa sishangai jinsi wanavyoanza mdogo mdogo, na uhakika watakaa vizuri kwa sababu wamesajili wachezaji wazuri, ila bado tu hawajaelewana muunganiko, niseme muunganiko bado hajakaa vizuri, na uhakika kama watapata huo muunganiko kwa wachezaji waliokuwepo na vipaji vyao watafanya vizuri, watafanya vizuri. Na pia kwa wazawa nimewaona, wazawa nimewaona.
Nani ambaye umevutiwa naye sana?
Mzawa nilovutiwa naye sana na uhakika atakuja kutikisa. Huyu mimi naongea yule nani ni beki yule
Abdulrazak Hamza.
Abdulrazak Hamza yule ana akili sana ya mpira, ana akili sana ya mpira, afu nimeona hata jinsi anavyotoka nyuma, anavyotoa mashambulizi kupeleka mbele, yuko vizuri kwenye nani cover yake yuko vizuri.
Pia Junior.
Aongeze tu, aongeze uharaka. Uharaka yuko slow sana, aongeze uharaka tu kidogo.
Yuko slow eh? Sasa wewe ni mchezaji, mwambie bwana Abdulrazak Hamza bwana ongeza haraka mchane.
Hamza, mimi nakuomba kama utaona hii clip, naomba uongeze uharaka nani kidogo tu. Uongeze uharaka kidogo tu, fanya mazoezi yale ya utimamu wa mwili. Na uhakika utaimbwa kama Dickson Job anavyoimbwa.
Acha bwana. Lakini wakati huo tukizungumza, tuliona kipindi cha pili aliingia Kibu Dennis, lakini aliingia rasta mwingine Awesu Awesu, akaingia wachezaji wa ndani sasa, akaingia pia Mashaka. Kwa maana Valentino Mashaka. Mlicheza naye Polisi Tanzania yule? Hakucheza naye. Unaonaje jinsi alivyoingia? Kwanza Kibu Dennis alikuwa ametoka nje huko hakuwa katika pre-season na wachezaji wenzie, lakini alivyoingia ulionaje uwezo wake? Ulionaje pia Awesu Awesu na Mashaka?
Kibu Dennis ni yule yule. Kibu Dennis ni yule yule.
Kwa ubora hujapungua.
Ubora hujapungua. Ila naona tu bado hayuko fiti. Hayuko fiti kwenye kimwili kutokana na hivyo sababu zake watu wanazijua. Amechelewa kuanza nani pre-season.
Okay.
Kwa Awesu bado kwenye ubora wake ule ambao mimi naujua, ambao niliocheza naye.
Hivi umecheza naye wapi?
Nimecheza naye Mwadui.
Ah, okay.
Nimecheza naye Mwadui. Awesu bado wana Simba wanakudai.
Hebu
Wana Simba wanamdai Awesu, bado hajafikia kwenye ule ubora ambao naomjua mimi.
Awesu nadaiwa huku. Ile goli lilofunga alitoshi.
Wana Simba wanamdai sana, bado anatakiwa nani afikie kwenye ule ubora.
Kwa Awesu anayemuona sasa hivi sio huyu.
Sio huyu bado.
Vipi yule wa KMC alikuwa amefikia ubora, alikuwa bado?
Bado Awesu naomjua mimi bado.
Kwa Awesu kumbe ni moto.
Awesu naomjua mimi akifika kwenye ubora wake wa Tanzania watamuona. Bado sijamuona Awesu.
Sasa kinachomkwamisha unafikiri ni nini? Au mambo mengi Awesu?
Sijajua Awesu. Na uzuri yeye mwenyewe kaongea akasema sasa hivi ana furaha kucheza kwenye timu kubwa kama Simba na alikuwa na ndoto hiyo. Kwa na uhakika Awesu unatakiwa uonyeshe uwezo wako uliokuwa nao na wewe Mwadui. Aonyeshe wana Simba kwa sababu wana matumaini ya na wewe. Mpaka wamekusajili na maana wana matumaini na wewe.
Wakati Mwadui inashuka daraja na nyie mlikuwepo pale.
Mwadui tumeondoka sisi bado haijashuka daraja.
Ah, okay.
Tumeiacha, tulivyoiacha ndio ikashuka daraja.
Ndio Awesu kaenda Kagera.
Awesu alianza kuondoka kabla ya mimi. Awesu aliondoka, alienda Singida.
Okay.
Alienda Singida.
Ah.
Kwa aliniacha.
Singida United kipindi kile.
Ndoka Singida. Baadaye ndo akaja akarudia nani Kagera. Kwa Awesu bado mimi nakudai kiwango chako. Na
Kwa hiyo Awesu ana deni kubwa.